Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Ninapenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na ametuamsha salama baada ya kuwa tumekuwa na usiku, na tunashukuru kwamba kuna siku nyingine njema tena iko mbele yetu, na tuna matumaini makubwa ya kuona wema wa Bwana na uaminifu wa Bwana. Lakini pia naomba sasa tuelekee katika neno na la Mungu ambalo liko katika kitabu cha Esta sura ya 5, tutasoma mstari wa 14 na halafu tutaendelea mpaka sura ya 6 mstari wa 6. Biblia inasema katika Esta sura ya 5 mstari wa 14, basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme, ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Sura ya 6 mstari wa kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasoma mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigtha na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yuko wapi? Yuko nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo ambalo nataka leo tuliongelee katika siku hii ya leo ni kwamba jambo ambalo mtu analala nalo ndilo analoamka nalo. Jambo ambalo mtu analala nalo ndilo analoamka nalo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Habari hii ndugu zangu wote mnaifahamu. Kulikuwa na usiku moja wa agenda. Agenda ya shetani inaendelea ndani ya mtu mmoja, na upande wa pili agenda ya Mungu inaendelea ndani ya mtu mwingine. Wote usiku wana jambo. Ilianza kwamba Haman alipata cheo kikubwa, akawa wa pili kutoka kwa mfalme kwa cheo. Na mtu huyu alikuwa ni mtu anapenda kuinuliwa, anapenda kutukuzwa, anapenda kuabudiwa. Na kwa sababu hiyo akawa ametoa kwa matakwa yake bila shaka maelekezo kwamba akipita watu wanainama wanamsujudia. Kwa hiyo alikuwa akipita watu wanainama wanamsujudia, lakini mtu mmoja anaitwa Mordekai, mcha Mungu, Myahudi, jambo hilo hakulitaka kwa sababu imani yake hailiruhusu, na yeye hakuwa tayari kuikana wala kuisaliti imani yake. Kwa sababu hiyo Mordekai peke yake akawa anabaki bila kuabudu wala kusujudia mbele za Hamani. Na Hamani akamchukia huyu mtu anaitwa Mordekai, na akawa amekusudia kumuua yeye pamoja na Wayahudi wengine kwa maana hiyo hiyo. Lakini siku ya siku au siku yenyewe tunayoiongelea leo, kama jana yake, Mordekai pamoja na Esther walikuwa wamekuwa na muda wa maombi kwa ajili ya kuombea hali hiyo. Sasa hiyo siku ilipofika, Esther alienda kwa mfalme na akamwomba mfalme wale chakula pamoja na amkaribishe pia Hamani waje kula pamoja. Kwa hiyo wamekula chakula hicho. Hamani akarudi nyumbani jioni. Aliporudi nyumbani, akasimulia heshima kubwa aliyofanyiziwa na malkia pamoja pia na mfalme, kwamba wamepata nafasi ya kula pamoja chakula, karamu aliyoandaliwa mfalme na Mordekai na Hamani amekaribishwa. Jambo hilo lilikuwa limemvutia sana sana. Akaenda akasimulia mke wake na marafiki zake wengine, lakini akasema, nina huzuni moja tu kwamba pamoja na utukufu kama huo, lakini kuna mtu mmoja ni kero, kila nikipita nisujudia. Kwa hiyo hata kama nimefanyiwa makubwa hivyo, lakini kwa kweli ninapomwona yule, hata yaliyokuwa yamenifurahisha yanaharibika. Na bahati nzuri tena na leo tena jioni nimealikwa kwenda kula pamoja na mfalme, na kwa sababu hiyo wakamshauri, andaa mti wa mikono 10, halafu ukamtundike huyu bwana kabla ya kwenda kwenye karamu, ili ule kwa kicheko. Jambo hilo hakuchelewa, siku hiyo hiyo, jioni hiyo hiyo hakulala mpaka ametengeneza mti. Akalala, moyoni mwake ana agenda ya kuua Mordekai. Huku upande wa pili mfalme ana agenda ya kutaka kuwapa tuzo au zawadi watu waliofanya vema, ambao taarifa zao zinaonyesha wamefanya mambo ya kumbukumbu ndani ya ufalme. Kwa ameitisha usiku ule ule, wakati upande mmoja usiku ule mtu anawaza kuche haraka akaue, halafu ndio ale karamu. Upande wa pili mtu amekosa usingizi, naye anasema kuche haraka nitoe zawadi kwa mtu ambaye amefanya mambo mazuri yenye kuweka kumbukumbu ndani ya ufalme. Wote wana jambo wamelala nalo. Kwa mfalme ameitisha vitabu vya kumbukumbu vinasomwa kwa bidii mbele yake. Karibu kuna kucha alfajiri, alfajiri ikafikiwa taarifa ya mtu ambaye alifanya vizuri kwa kumnusuru mfalme kwenye kifo. Kuna watu walitaka kumuua mfalme, yeye akapata hizo taarifa, akazitolea taarifa kwenye mamlaka husika, zikachunguzwa, zikaonekana ni za kweli, na watu wale wakakamatwa, wakauawa, na mfalme akawa salama, na ufalme pia ukawa salama. Jambo hilo likawa liwe la kwanza kutuzwa, kupewa zawadi. Mtu aliyefanya hilo kaonekana huyu ndiye anahitaji kupewa zawadi wa kwanza katika taarifa zote zilizosomwa usiku kucha. Kwa hiyo kila mtu amelala na jambo. Mfalme amelala na jambo na Hamani amelala na jambo, na ujumbe unasema mtu akilala na jambo hakuna muujiza kwamba ataamka na lingine, anaamka na lile amelala nalo. Kwa ndugu zangu, ukiwa una mambo umelala nayo, umelala na uchungu, umelala na mipango mibaya, usitegemee muujiza wa kutenda mazuri kesho yake. Umelala na fikra mbaya, usitarajie kutenda mema kutokea kwenye fikra mbaya umelala nazo. Umelala na uchungu, huwezi kutarajia kesho asubuhi kuamka na furaha. Hakuna jambo kama hilo, kwa sababu kila mtu anaweza kutenda na kuishi alilolala nalo. Asubuhi ya mtu ni matokeo ya usiku wa mtu. Asubuhi yako kuwa nzuri, kuwa changamfu, kuwa na matokeo mema ni matokeo ya usiku wako. Ulikuwa usiku wa namna gani? Ulikuwa ni usiku wa changamko, usiku wa usingizi mwema, si usiku wa kulala unawaza yaliyokupata, unawaza kina nani walikutendea nini, unawaza nani amekuudhi usiku kucha, unahesabu wa kenchi, mara usingizi umekosekana, unawaza mambo yaliyokupata, mambo ya maisha yako yanakwenda kuharibika, unawaza. Usiku wako ndio unaokuzalia asubuhi yako. Usiku wako ndio unaokuzalia asubuhi yako. Asubuhi yako, sura ya asubuhi yako ni matokeo ya sura ya usiku wako. Unacholala unacho moyoni, unacholala unacho akilini, ndicho unachoamka unacho. Na kwa sababu hiyo watu wale wakaamka, Huyu mmoja akaamka haraka sana na wahi kwa mfalme kuomba ruhusa ya kumtundika huyu bwana Mordekai. Huyu mfalme naye ameamka, naye sio hakuamka, maana alikuwa ni kama hakulala. Mfalme naye asubuhi amewahi asubuhi kuuliza nani yuko hapo nje, kuna zawadi nataka nitoe, kuna mtu nataka nimheshimu. Kwa wote wakakutania hapo kwenye asubuhi ili wadhihirishe usiku wao ulikuwaje. Mmoja yuko hapo nje kwenye behewa anasubiria apewe ruhusa ya kuwa Mordekai. Mordekai na mfalme naye anasubiri mtu wa kutuma kupeleka heshima kwa mtu anayetaka kuheshimiwa. Wakakutania hapo nje, ujumbe ukamfikia mfalme, yuko hapo, Hamani yuko nje, hawajui ameijia nini. Mfalme akasema, mwambie aingie. Ingia mara moja swali, mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu afanyiwe nini? Akadhani ni yeye. Kabla hajasema la kwake, ikabidi aseme lingine la mfalme, maana lazima lianze la mfalme. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba hata kama shetani amelala na wazo dhidi yako na Mungu amelala na wazo kwa ajili yako, la Mungu litaanza. Kwa sababu lazima lianze la mfalme. Mfalme akamwambia, nenda ukafanye hivyo kwa Mordekai. Wakati kile ambacho yeye alikuwa amependekeza Mordekai afanye, yeye anadhani atafanyiwa yeye, kumbe sio yeye, ni Mordekai ambaye alitenda jambo la kihistoria. Akatumwa akasema, nenda ukamfanyie hicho ulichosema Mordekai. Kwa ufupi, akamfanyia hicho alichosema kwamba heshimiwe, apandishwe kwenye gari la mfalme, ambayo wakati ule ilikuwa ni wanyama, walikuwa hawapandi magari kama ya kwetu, walikuwa ni wanyama, wakati mwingine farasi, huyo alikuwa amemwita nyumbu na kadhalika, lakini na mavazi ya kifalme na pete ya kifalme na taji ya kifalme, vitu vya kifalme falme, halafu apitishwe kwenye mitaa mikubwa mikubwa akiimbiwa na mheshimiwa mkubwa kwamba hivi ndivyo anavyofanyiwa mtu ambaye mfalme amemheshimu. Sasa fikiria, wakati anapita kwenye mitaa mikubwa mikubwa, bila shaka kapita na kwenye mtaa anauishi mwenyewe, na mke wake anamsikia mheshimiwa anapiga kelele huku anamwendesha Mordekai, amekuwa dereva wa Mordekai. Yani sasa mheshimiwa yule ndiye dereva, na halafu Mordekai ndio bosi. Halafu anaenda anaimba kwenye kipaza sauti, hivi ndivyo anavyofanyiwa yule ambaye mfalme amependa kumheshimu. Akapita mbele ya Zereshi mkewe na wengine rafiki zake kwenye mitaa ile, wakashangaa, huyu Sabitoka ametoka hapa asubuhi ili aende kuua Mordekai. Sasa mbona yeye amekuwa dereva wake? Sasa haiepukiki kwa sababu Mungu amelala na jambo kwa ajili ya mtu, au kwa maneno mengine, usiku huu Mungu alikuwa na jambo analikusudia kwa ajili yako, kwamba kukicha linakutokea anakutendea. Wakati shetani alikuwa na jambo, na la Mungu linashinda, la Mungu ndilo linatangulia mbele. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka niwaambie watu wa Mungu ya kwamba ebu jizoeze kuwa na mawazo. Ukilala huna jambo usiku pia ni hatari, kwa sababu hutafanya lolote. Ndio maana wengine hawaendelei, wanataka kukicha siku ijiendeshe. Kwa hiyo analala mpaka saa 6 usiku, mpaka saa 6 mchana, saa 4, kwa sababu hakulala na jambo. Waliolala na jambo la kufanya wanaamka, wanalo, wanaliamkia, wanaanza kulifanya. Ndio maana watu wanaolala mambo ya maendeleo wanaendelea, kwa sababu ndani ya usiku kuna mambo tayari walikuwa nayo, wanajua kukicha watayatenda mambo mema watayatenda. Lakini watu wengine wanalala usiku, hakuna chochote anacho kichwani kwake wala moyoni mwake. Kwa hiyo anaamka asubuhi iko idle, asubuhi haina mpango, asubuhi zisizo na mwelekeo ni matokeo ya kuwa na usiku usio na mwelekeo. Umelala huna mwelekeo wa kesho yako, kwa hiyo utaamka huna mwelekeo wa asubuhi yako. Watu wa Mungu, naomba mbarikiwe na maneno haya, yafanyike baraka kwa maisha yetu, yatujenge, yatusaidie katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya neno hili, mbariki kila mmoja lisikie, limfae na lijenge maisha yake, libadilishe mtazamo wake, na siku ya leo agenda zako juu ya watu wako zikapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi, niko hapa Gilgal Pasias Mwanza. Namba yangu ya simu ni 0754 817212. Karibuni sana. Amen.